Kwa niaba ya baraza la wazee la Young African, baadhi yao ni nusu tu tuliopo hapa, tumekuja kuzungumza na kutoa lile tunasema kwa Kiswahili ni dukuduku letu ambalo linaloweza kuonekana hivi sasa kwa utaratibu wa mchezo wetu wa mpira. Tunakumbuka tulikuwa tumejadili na tumekubaliana na uongozi wa TFF ili tucheze mpira unaofanana na hali ya kibinadamu. Lakini baada ya hapo tunaona mabadiliko wenzetu yamekwenda vibaya. Tunao watu ambao tunawaita marefarii wanatuchezesha mpira kinyume na matarajio tulivyokusudia. Tunaenda katika mpira, lakini kuna hukumu nyingi zinatugusa sisi wana Young African. Hukumu zingine zinakuwa hazipo kwa wenzetu. Kila jambo tukilifanya basi onekana sisi kwetu ndio tuna haki ambayo ya kuonekana hatusaidii katika hili na halipendezi. Sasa tukaona kwamba jana viongozi wetu walikaa wakalizungumzia hilo, lakini na sisi limetugusa kama wazee. Tumeamua kuja leo, umuiteni viongozi nyinyi ambao waandishi wa habari, kusema kwamba haya ndiyo yanayotukera na yanatukera kwa sababu tulishakubaliana kwamba hapa tucheze mpira wa kistaarabu, lakini mavumilivu yametushinda, uvumilivu wetu umetushinda. Sisi ni wastaarabu, tunaomba tucheze mpira. Kama makosa yakifanyika ya kibinadamu, basi wote sisi ni binadamu. Yasije yakawa makosa baadhi nyingine wanafanyika kwamba ni ya kibinadamu, baadhi nyingine yanafanyika sio ya kibinadamu. Tunafika mahala sisi tunashangaa tufanye nini kama wazee, tumechoka katika hili.
Shida yetu kubwa tulikuwa tunataka kujua ni nani alokiuka taratibu zile. Lakini saa 9 ndo timu nyingine na bwana hii mechi sio saa 1, wakati hawa Simba walishaambiwa kwa mechi saa 1. Matokeo yake sisi kama Yanga hatukucheza, tukatoa timu kwamba rudisheni, na sisi tunasema ni sisi wazee, kama ni hivyo toeni timu. Lakini shida yetu kubwa tulikuwa tunataka kujua ni nani aliyevuruga mchezo ule, ni nani alokiuka taratibu zile. Lakini mpaka leo hakuna kauli sahihi iliyopata kutoka, na sasa yanaendelea tena. Simba anageuza hii ligi kama mali yake na baadhi ya washiriki ndani ya TFF. Nikisema hivyo, TFF ni taasisi kama klabu Yanga iliyosajiliwa chini ya sheria Baraza la Michezo namba 12, ila wao wamepewa jukumu la kusimamia mchezo wa mpira. TFF ana chombo chake kinaitwa Bodi ya Ligi. Ukija kwenye katiba zetu hakuna hata klabu moja mwanachama wa Bodi ya Ligi. Zinasomeka katiba zetu, sisi ni wanachama wa TFF. Kwa maana uharibifu wote huu TFF wao ndio wanaouandaa kwa kushirikiana na Bodi ya Ligi. Na baya na kubwa zaidi, acha kuonewa katika maamuzi ya michezo. Na tukisema hivyo sio tu maana ya Yanga au sisi Yanga tunaiogopa Simba, hapana. Sisi tunaongea haya leo kwa faida ya Watanzania wote. Vitendo vinaofanyika, sisi Yanga ni klabu kubwa, lakini kuna klabu zingine ndogo, hawa wanaonewa zaidi. Kwamba Simba kama hajapata goli zitaongezeka kwa dakika 7 hata 8, mradi apate goli. Liwe ile offside iwe mradi goli ulikate. Matokeo mechi ya juzi, goli lilopewa Simba la offside toka wana move inakwenda Kagere iko mbele. Kwa bahati sasa dunia kifuu, tunashukuru Azam wanaoonyesha uovu wote unaofanyika katika soka. Lakini matokeo likamba lile goli, wale watoto wamefunga goli zuri likakataliwa. Sasa na tukikaa kimya mbele litaleta madhara makubwa. Sasa leo mimi lengo langu kuiambia serikali, hasa kwanza waziri mwenye dhamana ya michezo Bwana Mohamed Mchengerwa, haya yanafanyika chini ya wizara yake, yeye hayaoni. Pili, wizara wanaye mkurugenzi wa michezo Yusuf Omari Singo, haya hayaoni. Tatu, kuna baraza la michezo ni sehemu ya mikoa tu. Tunatumia sarafu moja, waziri wa fedha mmoja, gavana benki kuu ni mmoja, waziri wa ulinzi ni mmoja, amiri jeshi mmoja, rais mmoja. Unaambwa kule ugenini Kenya, tuko Zambia. Sasa haiwezekani klabu kubwa kama Yanga inapotoka hapa inapokwenda mkoani inakwenda chini ya mikoa mitatu minne mitano. Nyinyi mashahidi, inafikia mahali viwanja vinafungwa, watu wanabaki nje. Leo pesa yote ambayo tuache kule, huu ni wizi. Sasa TFF makao makuu yako wilaya ya Ilala, lakini kila mkoa wanakusanya lile pato.
Tutaendelea kuibiwa mpaka lini? Unaona kwamba hili wakilisema viongozi wetu wataonekana wanakosea, sisi tunalisema. Na hii ni njia, ni salamu tu. Tuna malengo, tuna makusudio, tuna mikakati, tunajua wapi tutalipeleka.
Waandishi wa habari, amjambo. Mimi siko mbali na maneno aliyozungumza Bwana Msumi. Mimi kwa kusema kweli nitakuwa tofauti kidogo. TFF kama TFF ni chombo kinaendesha michezo Tanzania. Wameleta ushindani mzuri, wanafanya kazi zao vizuri. Mimi nawaambia wanafanya kazi vizuri na wanajituma TFF. Mashindano yamekuwa ya upinzani sana. Tunashukuru Azam TV kutoa pesa katika timu zote, zimekuwa na ushindani mkubwa sana, ni wa kusisimua toka Azam TV watoe pesa katika timu hizi mbalimbali. Tumekuwa na msisimko mkubwa. Lakini mimi nawaonea huruma TFF. TFF wana matatizo. Matatizo yake unakuta wanapata amri kutoka serikalini. Kuna mtu anawapa amri. TFF hawana matatizo, ile wanapewa amri kutoka serikalini. Kaja kusema TFF haifai, sisi tunaweza kwenda kuchezea timu nani Rwanda au Burundi, lakini hawakufanywa chochote. Lakini Yanga wakifanya kitu kidogo tayari. Kwa kusema zaidi, tunasema ya kwamba lazima haki itendeke. Marefari kwa nini nao hawatufevi sisi, hatutaki sisi? Marefari wanaogopa amri kutoka kwa huyo mkubwa, kwa huyo mkubwa anaobadilisha mara kwa mara michezo. Una mkubwa TFF ndio anamwogopa. Huyo akiondoka michezo TFF watafanya vizuri. Hiyo nina uhakika. Hata bodi ya ligi itafanya vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hilo jambo lishughulikiwe. Hatuna haja ya kugombana Yanga na Simba au kulumbana au kuleta ugomvi, kwa sababu ukiwa unamuonea sana mtu siku atakasirika, hapo watu wataumia. Haina haja, tunataka tuwe pamoja, tucheze mpira uliokuwa mzuri, uliokuwa mpira wa hekima na watu wapendane, Simba na Yanga ndugu. Na tunashukuru sana Azam TV, kila matokeo inaonesha. Azam TV kila jambo linalotokea wanaliweka hadharani, na leo wamekuja kutuweka sisi hadharani. Tunasema sisi hatutakubali. Huyu bwana akasema atapeleka ujumbe wake baadhi ya michezo, sisi hatutaki. Tuna barua tunamwandikia Rais wa Jamhuri wa Muungano Mama Samia Suluhu, tutakwenda kusema yote, na huyo mtu anayepeka TFF ovyo tutakwenda kumsema huko.